Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
TAKUKURU mkoa wa Tabora yatakiwa kuwafikisha mahakamani wanaodaiwa kufanya ubadhilifu wa fedha za AMCOS. Maafisa na askari wa jeshi la magereza wilayani Kongwa watakiwa kuzingatia weledi, bidii na uzalendo kazini. Na katika habari za kimataifa, watu 58 wapoteza maisha katika ajali ya boti Afrika ya Kati. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha amemuagiza kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo kuwafikisha mahakamani watu wanaodaiwa kufanya ubadhilifu wa fedha kwenye chama cha msingi cha ushirika wa wakulima wa tumbaku Kisanga AMCOS kilichopo wilayani Sikonge na kusababisha hasara kwa wakulima zaidi ya shilingi bilioni 1. Taarifa yake Joseph Ndao kutoka Tabora inasomwa na Anezia Masinde.
Paul Matiko Chacha ametoa maagizo hayo wakati akifungua kikao cha bodi ya barabara mkoani humo, ambapo sanjari na hayo amesisitiza kwamba serikali haiko tayari kuona haki ya wakulima hao inapotea na badala yake wanapaswa kunufaika na kazi ambayo wamekuwa wakifanya na si kuendelea kukandamizwa na wachache.
Na TAKUKURU wale waliokuwa na dai pale umeshawafikisha, waliokuwa na dai Sikonge wafike mahakamani, tulishasema. Nafikiri utakuwa unamalizia vitu fulani fulani. Wale ambao walifanyaje, aidha walitoroka na karibia milioni 900 wale wakulima wafike mahakamani. Hakuna excuse na lazima walipe. Yaani there is no way mtu amehangaika mwaka mzima alafu kuna mtu mmoja kaweka milioni 900 kakimbia. Alafu sisi mimi nikae hapa mkuu wa mkoa nafanya nini sasa? Au mkuu wa wilaya kwenye wilaya yako. Yaani huyo mtu analia asubuhi, hajapeleka mtoto shule, mtoto anaumwa, mke sijui anafanya nini, matatizo kibao. Lakini alifanya kazi yake na hela akapata. Hao mimi nilisema basi kama watajiandaa kunichukia wafanye hivyo, na wala si hofu hilo.
Katika hatua nyingine, wakati huu wa kuelekea msimu wa masoko ya ununuzi wa zao la tumbaku, mkuu huyo wa mkoa wa Tabora amepiga marufuku kampuni za ununuzi na uuzaji zao la tumbaku ambazo bado zinadaiwa madeni ya msimu uliopita na wakulima kununua zao hilo mpaka pale watakapolipa wakulima malimbikizo yote ya madeni hayo.
Wale wanunuzi wale ambao walitakiwa kuwalipa wakulima na hawajalipa mpaka sasa. Niliongea siku ile kwenye kikao cha bodi ya tumbaku pale Dodoma, sikutania. Wasije wakakanyaga hapa, wanafikiri wanaweza wakaruhusiwa kununua tumbaku tena kama hawajawalipa wale wakulima. Excuse yake ni kuja ameshalipa, aendelee kwa utaratibu wake, lakini asije tena kulimbikiza deni lingine wakati ana deni la msimu uliopita. Kwa hiyo tulisimamia hilo, lakini hiyo haitoshi. Wale wanunuzi hawakwenda kutafutwa na wale wakulima, tuliwapeleka sisi serikali kupitia bodi ya tumbaku. Pia bodi ya tumbaku ina wajibu wa kudai madai yale on behalf of wakulima. Kwa nimemwambia mkurugenzi wa bodi ya tumbaku kwamba hao watu usiwape kazi wakulima hawa kuwadai, uwadai na nisikie kama imeshindikana wafikishe mahakamani ikifika wiki ijayo.
Lazima kila mtu kwa kazi anayofanya na afaidi jasho lake. Sasa kwa msingi huo, kampuni ambayo haijawalipa wakulima kwanza hawatapewa leseni ya kununua tumbaku msimu ambao unaanza tarehe 29. Lakini ya pili ni hiyo kwamba lazima wakamatwe.
Taarifa yake Joseph Ndao kutoka huko Tabora imesomwa hapa studio na Nezia Masinde. Mkuu wa gereza la Kongwa SP Tekra Erasto Ngilangwa amewataka maafisa na askari wa jeshi la magereza wilayani humo kuzingatia weledi, bidii na uzalendo wakati wanapotekeleza majukumu yao ili kujipatia mafanikio zaidi. Taarifa yake Josephine Kapunya kutoka Dodoma.
Ametoa rai hiyo katika ukumbi wa gereza la Kongwa wakati akizungumza na baadhi ya maafisa askari wa gereza hilo pamoja na wajumbe wa kamati ya usalama wa wilaya ya Kiteto iliyoongozwa na Remidius Mwema, mkuu wa wilaya hiyo, baada ya kufanya ziara ya mafunzo katika gereza la Kongwa kwa lengo la kujifunza mbinu na mikakati inayotumiwa na gereza hilo kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo kukamilika.
Kufanya hivyo sisi tunapunguzia pia serikali gharama. Kwa hiyo tunalima, tuna mashamba makubwa tu, tunalima mkoka, tunalima manyata na wafungwa wanakula mahindi alizeti tunalisha sisi wenyewe.
Tukifikia hatua labda za mwishoni mwishoni, labda kipindi cha anakomaa tumeishiwa, basi mkuu wa jeshi anatulisha, lakini kwa muda mfupi, na yeye anajua nitawalisha kwa muda mfupi tu, natakiwa mle chakula mlicholima. Kikubwa zaidi ni utayari, kinachofuatia ushirikiano wa kwetu sisi kama gereza, lakini pamoja na viongozi wa serikali waliopo, lakini pia uzalendo.
Akiwasilisha taarifa maalum ya miradi, mkaguzi wa magereza Ali Celestine Mugunda amesema licha ya gereza hilo kujihusisha na miradi mbalimbali, lakini bado linakabiliwa na changamoto kadha wa kadha ikiwemo ufinyu wa bajeti na ukosefu wa visima vya kuendeshea miradi ya umwagiliaji.
Ambacho kinasumbua wilaya ya Kongwa kwenye mradi wa maji, maji tunayotumia ni ya visima, lakini ukiangalia hata bustani tuliowaonyesha maji yale ni ya kumwagilia kutoka kwenye mabomba ambayo yanalipiwa bili.
Akizungumza katika kikao hicho, mkuu wa wilaya Kiteto Remidius Mwema amewataka viongozi wilayani Kiteto kutumia uzoefu walioupata kufanya mageuzi katika nyanja mbalimbali.
Sasa tukienda huenda mkanichukia, lakini nataka mnichukie mkijua. Maanake mngenichukia mkasema mkashia na mtu wakuu wawili watatu, sasa DC. Sasa na wakuu wote nimekuja nao. Ukienda kwenye chama nimekuja nao. Sasa atakwambia bana piga kazi.
Kwa upande wake, mkuu wa gereza la Kiteto SP Peter Jubek amesema licha ya kuwepo kwa jitihada za kuboresha hali ya ustawi wa gereza katika wilaya ya Kiteto, atatumia uzoefu aliopata wilayani Kongwa ili kufikia malengo, hivyo amemuomba mkuu wa wilaya kuunga mkono jitihada hizo.
Kwenye swala hili, hebu tuunge mkono, hebu tusababishie, hebu tuwezeshe. Utaona jambo, utaona. Hapa mimi nimejifunza mengi sana, nimejifunza mengi sana.
Tangu miundombinu ya gereza la Kongwa ijengwe na wakoloni takriban mwaka 1949, yamekuwa yakitumika majengo ya miundombinu chakavu, hali iliyopelekea SP Tekra Ngilangwa kuanzishwa kwa mchakato wa ukarabati ambao umefanya upya muonekano wa mandhari ya ndani na nje ya gereza hilo.
Nikushukuru sana Josephine Kaponya kwa taarifa hiyo. Taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI imefanikiwa kuwafanyia upasuaji watoto 25 wenye matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi bila malipo, huku tatizo hilo likitajwa kuendelea kuongezeka ambapo watoto 7500 kila mwaka wanazaliwa na tatizo hilo. Gulaka Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa kambi maalum ya upasuaji kwa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi kwa ushirikiano na taasisi ya Mo Dewji, daktari bingwa upasuaji kutoka taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, Dr. Hamisi Shabani amesema watoto hao 25 ni kati ya watoto 50 watakaonufaika katika awamu mbili tofauti ili kukabiliana na tatizo la vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi.
Tunashukuru sana kwamba sisi tuna wafadhili wengi ambao tunashirikiana nao, waliopo ndani ya nchi na waliopo nje ya nchi, na serikali kwa ujumla, kwamba tuna teknolojia ya kisasa kabisa hapa MOI ya kuwafanyia hawa watoto upasuaji wa vichwa vikubwa kwa njia ya matundu. Tofauti na kuwawekea mrija, hii teknolojia mpya ni kwamba mtoto halali muda siku nyingi hospitali. Akifanyiwa kwa mfano hawa tunaowafanyia leo, Mungu akijalia siku ya Jumanne tunawapa ruhusa wanaenda nyumbani na hawana matatizo mengi kama wale wanaowekewa mipira ya maji.
Kwa upande wake, mwakilishi wa taasisi ya Mo Dewji Amina Ramadhani amesema watoto hao 25 wanaofanyiwa operesheni hiyo ni kati ya watoto wengi waliojitokeza katika kliniki ya matibabu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, ambapo baada ya hao 25 watafanya tena kwa wengine 25 katika awamu nyingine na kuongeza endapo watoto hao wataonekana kuzidi ili kuweza kuwasaidia watoto hao wenye matatizo ya kichwa kikubwa pamoja na mgongo wazi.
Lengo likuwa kuwafikia watoto 50 na kupitia ile kliniki zaidi ya watoto 50 walikuja kufanyiwa uchunguzi na watoto 50 wote kwa ajili ya kufanyiwa huduma ya upasuaji walipatikana, na leo tuko kwenye awamu ya kwanza watoto 25 ambao watafanyiwa, na hiyo awamu ya pili watafanyiwa tarehe 4 mwezi wa 5 2024. Kwa hiyo tunasema kwamba tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeupata pande zote mbili, sisi Mo Dewji Foundation, ushirikiano tumepata kutoka MOI, taasisi ya MOI, lakini na ASBAT ambayo ni taasisi inayo yenye chama cha wazazi wenye watoto wenye shida ya tatizo la mgongo wazi na vichwa vikubwa.
Na baadhi ya wazazi wa watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi wakizungumza baada ya watoto wao kunufaika na msaada huo wameshukuru, huku pia wakisema umeweza kuwasaidia kuokoa maisha ya watoto pamoja na mateso waliokuwa wakiyapitia, huku wakiomba serikali kuendelea kuongeza msaada zaidi kwa magonjwa mengine ambayo yanawasumbua wananchi wengi wasio na kipato.
Toka na mwanangu nishakata tamaa kabisa kama mwanangu atakuja kutibiwa tena, kwa sababu ya nauli ya matibabu pia nilikuwa sina. Nasali kanisa la Bagamoyo naitwa GT, iko Bagamoyo Sandali mageti 7. Kuna nesi anafanya huduma pale Bagamoyo, alinigia nauli 20,000, akaniambia mwana mdogo wangu kuna msaada umetokea. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kwenda kwa sababu matibabu yake ni hela nyingi sana, sina hiyo hela na sina msaada kwa mtu yoyote. Ni zaidi mama yangu, babangu na kakangu ndio zata tumbo moja na mume wangu nilokuwa naye. Ndugu wote wamenitenga.
Kwanza nishukuru Asfat kwa ule msaada ambao kwamba walifikiria katika namba labda watu 50. Kwa nini Mungu aniangalie mimi? Kwanza nashukuru kunidhamini na kuweza kunileta hapa. Pia nishukuru hii shirika. Nimshukuru Mheshimiwa Mo Dewji kwa msaada aliotoa, kwa sababu wengi tunaumia na nahisi kwamba sio maradhi haya tu mawili. Mimi binafsi naweza nikatoa wazo kwamba pia hasa huko kijijini kuna maradhi mawili ambayo binafsi ni mengi, watu ambao binafsi wanaumia. Homa ya kwanza ikiwemo figo. Hawa watu wanafeli na msaada pia inakuwa haupo.
Nikushukuru sana Goodluck Msola. Kampuni ya viatu ya Sneakers kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa magonjwa yasiyo kuambukiza hususan miguu imewataka Watanzania kutumia viatu maalum ambavyo vimetengenezwa kwa teknolojia inayosaidia kutibu magonjwa ya miguu. Taarifa yake Mrisho Mapeo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, daktari bingwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza kutoka hospitali ya Tiba Healthcare Specialized Clinic, Dr. Jamil Suleiman amesema kuwa kwa muda mrefu jamii imekuwa ikisumbuliwa na changamoto ya magonjwa ya miguu, hivyo viatu hivyo vilivyotengenezwa kwa teknolojia ya kisasa na kitaalamu vitasaidia kwenye matibabu ya miguu na mgongo. Aidha, amesema kupitia viatu hivyo kutoka kampuni ya Skechers vitakuwa ni suluhisho kwa maradhi ya miguu, kwani vimeshafanyiwa majaribio na kuweza kutibu watu wenye matatizo ya miguu na mgongo.
Kuna viatu vinatengenezwa na teknolojia special kwa ajili ya kusaidia kuepuka matatizo na pia kupunguza maumivu yanayosababishwa na matatizo haya ya miguu na ya mgongo. Tunawashukuru sana kampuni ya Skechers kutuletea viatu vyenye teknolojia hiyo ambayo imegawanyika sehemu tofauti tofauti. Kuna matatizo ya maumivu chini ya nyayo ambayo kitaalamu tunaitaga plantar fasciitis. Huwa kuna mfupa ambayo ipo chini ya nyayo. Watu ambao wakiwa wanene kwa muda mrefu, huo mfupa inajitokeza nje, haitoki nje ya ngozi, lakini inajitokeza nje, inaenda kugusa kwenye sehemu ya msuli ambayo inaitwa plantar fascia, na hiyo inasababisha maumivu. Kuna maumivu ya kisigino, kuna kitu kinaitwa flat feet ambayo ni unyayo isiyokuwa na uvungu, na viatu hivyo vinaweza vikasaidia pia watu wanene ambao hawawezi kuinama.
Kwa upande wake, meneja masoko wa Skechers Tanzania, Miki Decha, amesema kampuni hiyo kwa kushirikiana na madaktari bingwa imeamua kutengeneza viatu hivyo ili kukabiliana na magonjwa ya miguu.
Moja ya sababu ambayo tumetaka kuileta hii kampeni kwa sababu tunataka kuwaelimisha Watanzania kwamba Skechers imewaletea viatu ambavyo vina teknolojia ya kisasa ambayo inasaidia kwenye matatizo mbalimbali ambayo yanayoweza kutokea kwenye miguu, mgongo, na viatu vyetu vimelenga watu mbalimbali na wenye matatizo mbalimbali.
Nikushukuru sana Mrisho Mapeo. Wananchi wa halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wametakiwa kutumia mvua za mwaka huu kama funzo kwa kujenga nyumba imara zitakazoweza kukabiliana na mvua ili kuepuka kujirudia kwa mafuriko ambayo yamesababisha nyumba nyingi kubomoka. Neema Hussein ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu wakati akikabidhi msaada wa vitu mbalimbali kwa kaya 148 zilizokumbwa na mafuriko katika vijiji vya Litapunga na Bulembo vilivyopo katika halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, Huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Halawa Malendeja akidai mvua za mwaka huu ziwe kipimo cha kukabiliana na tatizo hilo.
Jamani, muweke makazi yakae vizuri, ili hata mvua zitakavyonyesha nyingine tusipate haya madhara ambayo yametokea kwa kiasi kikubwa namna hii. Sawa eh? Tofali ya kuchoma sio dhambi, ukaitumia ukakaa kwenye makazi ambayo yanakupa usalama. Na hata msingi, mwangalie msingi namna ya kuchimba, usiweke msingi wa kuweka tofali moja tu, hapana, kwa sababu mvua ikinyesha inatitia kwa haraka.
Mwaka huu kwa kweli uwe ni mwaka wa kipimo upande wetu, kwa sababu mvua zimekuwa nyingi. Kwa maana ya maeneo yale ya kujenga yenye sifa za kujenga, hatuhitaji kuwafuata mainjinia waje kutupimia udongo. Maanake maeneo yote ambayo hayafai kujenga yameshaonekana.
Kwa upande wao, wahanga waliokumbwa na mafuriko hayo ambayo yametokea siku za hivi karibuni katika vijiji hivyo wameiomba serikali kuendelea kuwashika mkono kutokana na mazingira magumu wanayoishi kwa sasa.
Kuna bati zilipata kuharibika, bati kenchi ziliharibika. Kwa hiyo nazo ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi hatuna uwezo tena kwa sasa wa kuweza kuvipata, kwa sababu miundombinu yetu ya kuweza kupata hivyo vitu ilikuwa ni kulingana na mashamba tunayoyaweza kuyalima, lakini kwa bahati mbaya ndo kama hivyo maji nayo yameweza kuyapitia mashamba hayo.
Hata sehemu ya kulala tunalala sehemu ambayo ni mbaya, hata hiyo mnaweza mkatusaidia hata wenyewe. Kitu cha tatu tunaweza tukaomba mtusaidie hata maturubai yenyewe.
Taarifa yake ni Hussein kutoka huko Katavi. Zaidi ya waumini 150 wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki KKKM wamekosa mahala pa kufanyia ibada baada ya kanisa lao kufungwa kwa amri ya mahakama, ambapo kiwanja namba 30 lilipojengwa kanisa hilo kuwa kwenye mgogoro kati ya familia na aliyenunua eneo hilo Philemon Molel maarufu kama Moban. Hazro Omar ana taarifa.
Kanisa hilo lililopo eneo la Ngulelo jijini Arusha, waumini wa kanisa hilo wameiomba serikali na uongozi wa mahakama kufungua kanisa hilo ili waweze kuendelea na ibada kwa kile walicholalamikia kuwa haki haijatendeka.
Mama Samia Suluhu pamoja na mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda waweze kutusaidia ili tuweze kupata mahali pa kusali tukiwa na uhuru, tukiwa na amani pia na furaha. Kwa sasa tuko kwenye wakati mgumu kwa kweli, yani tuko kwenye wakati mgumu.
Waumini tunateseka, wangeturuhusu sisi tuendelee na ibada, lingekuwa jambo la heri. Tuko na watoto wengi sana kanisani kwetu, tuko watu wazima, tunasali hadharani hapa, yani tunaumia.
Nao wachungaji na wainjilisti wamedai kuwa wameshangazwa kunyima vitabu vya kufanyia ibada na vyombo vya mziki ambavyo havihusiki kwenye mgogoro huo wa ardhi.
Juzi kuna ibada ya harusi itakiwa ifungwe pale, na kuna kitabu kile cha serikali kile cha ndoa. Tuliomba hata tufungulie pale ndani, imeshindikana kabisa. Wamevunja ile milango, wameweka makufuli yao. Tukaomba wale maskari watufungulie angalau tupate angalau kile kitabu tukaandikishe ndoa hiyo, ikafungwa hiyo ndoa, lakini imeshindikana kabisa. Kuna hata vyombo vya muziki viko kule ndani, tumeomba hata tupate viti, imeshindikana kabisa. Ni jambo ambalo linatusikitisha.
Kwa hiyo tunapozungumza kama wachungaji waumini wa kanisa hili la Kilutheri Afrika Mashariki, tunazungumza kupaza sauti yetu ili kitendo ambacho kimefanyika cha kutokuwasikiliza mawakili wetu ili tupate uhuru wa kuabudu ni kitendo cha kikatili. Hatujatendewa haki kama waumini ambao tulipaswa kusikilizwa pia katika hilo eneo la kuabudu kwa uhuru. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote.
Mgogoro wa eneo hilo lenye kanisa, sheli ya mafuta, supermarket na uwekezaji mwingine umedumu kwa muda wa miaka kadhaa, na hapa askofu na mwanzilishi wa kanisa hilo anaeleza kiini cha mgogoro huo.
Akamwachia yule kijana wake wa kwanza ambaye anaitwa Jimmy Titus Mollel, ambaye yeye ndiye msimamizi wa mirathi, kwa sababu Kimasai ni kwamba baba anapokufa anamwachia usimamizi wa mirathi yule kijana wa kwanza. Bahati nzuri Titus alishagawanya mali zake zote. Mama mdogo aliwapa za kwake na vijana wawili akawapa sehemu yao. Kwa hiyo huyu mama sasa chokochoko Akamtafuta mtoto wake aje kuwashtaki kwamba imeuzwa mali bila kushirikishwa.
Kutoka Arusha ni Hazra Omari. Jamii imetakiwa kuimarisha utunzaji wa mazingira kwa kufanya usafi, kupanda miti, kutumia nishati safi ya kupikia badala ya kuni na mkaa ili kuepuka athari za mabadiliko ya tabia nchi na magonjwa yanayotokana na uchafu. Tuungane naye Mrisho Mapeo.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam leo na mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Songoro Mnyonge alipomwakilisha mkuu wa wilaya hiyo katika uzinduzi wa kampeni ya usafi wa mazingira na nishati safi ya kupikia katika kata ya Mikocheni, ambapo amesema kuimarika kwa usafi na utunzaji wa mazingira ni kuimarika kwa afya za watu.
Weka mazingira yako yawe safi ili tujiepushe na maradhi. Maradhi mengi ambayo tumekuwa tukiyapata, moja ya chanzo na kisababishi kikubwa ni mazingira tunayoishi. Lakini Mheshimiwa Rehema ambaye pale manispaa mbali ya kuwa diwani wa viti maalum ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira, akasema charity begins at home. Aanze na nyumbani, atengeneze kampeni kama hii kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali.
Kwa upande wake, muasisi wa kampeni hiyo ambaye ni diwani wa viti maalum kata ya Mikocheni na mwenyekiti wa mipango miji na mazingira wilayani Kinondoni, Rehema Mandingo, amesema uzinduzi huo ni chachu ya kuimarisha usafi, upandaji miti na matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nikiwa kama mwenyekiti wa mipango miji na mazingira, nimewiwa kuanzisha kampeni hii ya usafi wa mazingira lakini na nishati safi ya kupikia ili kuweza kuhamasishana katika jamii yetu kuona umuhimu wa kutunza mazingira yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakuwa shahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kutunikiwa tuzo ya heshima ya kuwa champion wa mazingira wezeshi na nishati safi na salama. Kwa hiyo katika kuunga mkono nikawiwa kuona sisi kama wawakilishi wake ambao tuko katika jamii, nami niende kuishawishi jamii kuhamasika sasa kutoka kwenda kutunza mazingira yetu, lakini tupande miti, lakini pia kusafisha na kulinda mazingira yetu kwa ujumla.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kinondoni Jacob Sais, pamoja na kupongeza uzinduzi huo, amewataka wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji unaotarajia kufanyika mwaka huu.
Mwaka huu Mstahiki Meya, tuko kwenye shughuli ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni vizuri tukawakumbusha watu wetu, muda ukifika wa kujiandikisha kwenye madaftari ya wapiga kura kurekebisha taarifa, watu wajitokeze kwa wingi. Muda wa uchaguzi ukifika, watu wajitokeze kwa wingi kugombea. Lakini pia muda wa kupiga kura ukifika, watu wajitokeze kwa wingi. Hii ndiyo kazi yetu mwaka huu, lazima tuiseme mpaka mwaka uishe, mpaka tuhakikishe mitaa yote iko Chama cha Mapinduzi.
Uzinduzi huo umebeba kauli mbiu isemayo mwanamke na mazingira, ambapo kupitia kampeni hiyo kampuni ya nishati safi ya Taifa Gas imegawa mitungi 20 ya gesi kwa wanawake wajasiriamali.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Taasisi ya mtetezi wa mama wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita imetembelea na kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa kwenye kituo cha afya cha Nyang'hwale, huku wakipongeza huduma bora za afya ambazo zimeendelea kutolewa kwenye vituo vya hospitali zilizopo wilayani humo. Taarifa yake Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza mara baada ya kuona na kujiridhisha utolewaji wa huduma za afya kwenye kituo hicho cha afya, mwenyekiti wa taasisi hiyo Festo Aure na katibu wake Donald Yoram wameelezea namna ambavyo wameridhishwa na utolewaji wa huduma kwa wagonjwa kwenye kituo hicho cha afya.
Huduma tumeridhishwa nazo, tumeona wagonjwa, hakuna malalamiko, hakuna shida yoyote. Kila wodi tumeona kuna wahudumu na vile vile mganga mfawizi wa hapa ametupa ushirikiano wa kutosha. Kwa minajili hiyo, sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama wilaya Nyang'hwale tumeridhishwa nazo huduma zinazotolewa hapa.
Tumeona mambo mengi, tumezunguka, tumeona wagonjwa, tumeweza kuwashika mkono kwa sababu taasisi yetu inajihusisha kwa masuala ya mama na mtoto. Kwa hiyo kwa sababu taasisi yetu ni taasisi ambayo inashughulikia masuala ya mama na mtoto, hasa masuala ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo tumefika hapa, tumeona kabisa kwamba majengo ni mazuri na wagonjwa wanaendelea kupata matibabu.
Tumeingia wodi ya kina mama, tumejionea kina mama wamejifungua salama, wako vizuri, watoto wana afya njema na wanaendelea na kupatiwa matibabu mengine wanaostahili kupatiwa matibabu.
Nao baadhi ya wagonjwa ambao wanapatiwa huduma kwenye kituo hicho cha afya wameelezea namna ambavyo wamekuwa wakipatiwa huduma za afya.
Wa hapa huduma, yani huduma wanatoa vizuri, tunahudumia vizuri, tunawapa tu hongera wanesi wa hapa, tuhudumia vizuri, mara kwa mara wanapita.
Mimi nimeshukuru sana na Mungu nimemshamshukuru. Mtoto wangu nimemleta hapa, yuko hoi, alikuwa analisha kila mara, sasa hivi anapona, anaendelea vizuri. Nashukuru sana manesi hapa na wadaktari wote wanatushughulikia vizuri, tuko vizuri sana kwa kila wakati na kutazama, tunaangalia usiku na mchana.
Kwa upande wake, kaimu mganga mfawidhi wa kituo hicho Phineas Ndaro ameelezea namna ambavyo wameendelea kutoa huduma za afya na msaada ambao umefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Hali ya huduma sio mbaya, tunahudumu kama kituo cha afya, kwa hiyo tuna magonjwa ya kawaida ni pamoja na upasuaji ule wa dharura. Akina mama wanaoshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida pia tunafanya. Kwa hiyo tuna theater, tuna wodi za kawaida, labda tumeboresha, hatukuwa na jengo la upasuaji tumepata ndani ya hiyo miaka unaisema ya 5, lakini sasa hivi tuna jengo hili, tunapatiwa jengo la wagonjwa wa nje.
Ni taarifa yake Joel Maduko kutoka huko Geita. Wawekezaji nchini wameishauri serikali kuendelea kuwekeza katika elimu ya ufundi stadi ili kufanikisha upatikanaji wa wataalamu wa kudumu katika viwanda ambavyo vimekuwa vikiongezeka, huku idadi ya wataalamu wa kutumika ikiwa bado haitoshelezi. Tuungane naye Goodluck Msola kwa taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano baina ya wawekezaji kutoka kampuni ya GSM na Haier kutoka nchini China wakati wa utambulisho wa bidhaa za viyoyozi, mkurugenzi wa kampuni ya uwekezaji ya GSM Group of Company Benson Mahenya amesema kasi ya ujenzi wa viwanda nchini imekuwa kwa kiasi kikubwa, hivyo ili kuendana na kasi hiyo ni vyema serikali ikawekeza katika elimu ya ufundi stadi ili kufanikisha wataalamu na wafanyakazi ambao watahudumu katika viwanda hivyo.
Nadhani ni dhima mahususi kabisa ya serikali yetu kuhakikisha kwamba sekta binafsi inakuwa mdau mshiriki mkamilifu kabisa katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambazo serikali imekuwa ikitoa nafuu kwa sisi wafanyabiashara, njia za kikodi na ambazo sio za kikodi. Mpaka hapa tunashukuru kwamba mazingira ya kibiashara yameboreshwa na sisi kama GSM tunaweza kuangalia fursa mbalimbali za kuweza kuleta uwekezaji nchini, ama sisi wenyewe au kwa kushirikiana na wadau wa kutoka nje.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kampuni ya uwekezaji kutoka nchini China ya Haier upande wa Tanzania, Reon Leo, amesema kutokana na kuvutiwa na mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, wataendelea kuja kuwekeza na kuanzisha kiwanda kipya cha uundaji wa vifaa vya kielektroniki ili kuhudumia soko la nchi za Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara. Naye Ibrahim, kiongozi kutoka kampuni ya Haier upande wa Tanzania, amesema maamuzi ya kampuni hiyo kuamua kujenga kiwanda hicho nchini yameendelea kujadiliwa, huku akishukuru kwa serikali kuweka mazingira bora ya biashara pamoja na uwekezaji kwa sasa.
Tukiwa kama wadau ambao tunashirikiana nao kwa hapa Tanzania, GSM Group ina mipango mikubwa sana ya kuweza kuendelea kuboresha upatikanaji wa hizi bidhaa. Kwanza ningependa kukumbushia kwamba tunaendelea kufungua maduka, tayari tuna maduka zaidi ya 6 hapa Tanzania, na mpango wetu ni kuendelea kufungua mpaka atakapofika ya kutosha katika mikoa yote mikubwa. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba Tanzania ni kituo cha kwanza. GSM na Haier wako katika majadiliano na tunaangalia uwezekano wa kuweza kufanya Tanzania iwe kitovu cha Afrika Mashariki kwenye uzalishaji wa bidhaa za Haier.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari na mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarudi kuzitazama habari za kimataifa. Tafadhali baki nasi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watu 58 wapoteza maisha katika ajali ya boti Afrika ya Kati.